Hii hapa ni taarifa kubwa kutoka kwa nyumba ya mganga, nyumba shoga kule Mwakinyo Tanga kuna nini? Basi bondia Mwakinyo hivi sasa ameingia kwenye rekodi ya kuwaaminisha Watanzania na mashabiki zake kwa ujumla kwamba yeye kipaji chake kimeweza kumlipa na ameweza kufikia hatua ya kuzindua hoteli yake katika jiji la Tanga. Yaani ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa na dharau na hawakuwahi kujua kwamba Mwakinyo anafanya biashara gani, ukiachana pia na kazi yake ya ulingoni, lakini pia je, amejiwekeza katika mambo gani? Lakini hivi sasa mambo yamekuwa ni mazuri, mambo ni mukidi mukide ndani ya mkoa ama jiji la Tanga, ambavyo hivi sasa inaonekana kabisa kwamba dhahiri shairi kabisa Mwakinyo kwa alichokifanya kuweza kuzindua hoteli yake, yani ya Mwakinyo Hotel, licha ya kwamba pia unaambiwa hivi sasa yupo kwenye machaguzi ya kuandaa majina kwa sababu tayari hoteli imeshazinduliwa, lakini pia bado haijawekwa logo kati ambayo ya kuweza kufahamisha hoteli hiyo kwamba je, itaitwa kwa jina gani, licha kwamba bado haijakuwa ni kwenye zile hoteli ambayo unaweza ukasema kwamba ni 5 star hotel. Yani hiyo ni hoteli ambayo kikawaida tunaweza tukaipa kwamba ni nyota 3 ama nyota 4, lakini kwa kufika nyota ama hadhi ya nyota 5 bado haijafika, ila tayari unaona kabisa kama mafanikio ama kitendo cha kumiliki hoteli sio kitu kidogo, na kwa mafanikio ya Mwakinyo hatushangai kuweza kumiliki hoteli kwa sababu pambano ambalo liliweza kupotezwa na yeye katika mji wa Liverpool, sidhani kama pesa aliyoipata ilikuwa ni pesa ndogo kiasi kwamba ashindwe kufanya mafanikio kama haya. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunafuatilia hatuwezi kushangaa Mwakinyo kuweza kuzindua ama kufungua hoteli yake katika mkoa wa Tanga, lakini jambo ambalo pia linazidi kuwapa nguvu mashabiki zake waendelee kuwa na yeye na kuweza kumsapoti katika mapambano yake ya ndani pamoja pia na mapambano ya nje, ili mradi aendelee kufanya vitu bora na mafanikio yake yaendelee kukua kwa kasi.